Assalamu alaikum warahmatullahi wanafuse. Shalom, Bwana asifiwe. Wakati naendelea kuandaa makala mengine yanayohusiana na Israel na Palestina, kuna matukio ambayo yanaendelea. Kuna taarifa na matukio mengi ambayo yanatokea, lakini ambayo nadili nayo DJ Sma, ambayo naamini kwamba yanastahiki uchambuzi na udadavuzi. Sasa leo nimekuja na masuala mawili. La kwanza, na ninashauri sana wanafuse, mwende mkaisome barua hii, kwa sababu kwa mtu ambaye ana jicho, ana upeo na ana uwezo wa kuona ukweli na hali halisi ya mambo yalivyo, naamini utafaidika nayo barua hii. Sasa hii ni barua ya kujiuzulu. Ni nani ambaye anajiuzulu? Ni Bwana Josh Paul, former director at US Department of State, mkurugenzi wa masuala ya bunge na umma wa idara ya mambo ya nje ya Marekani katika idara ya masuala ya kisiasa na ya kijeshi. Kwa lugha nyepesi, yeye ndo ambaye anasimamia utoaji wa silaha kwenda kwenye nchi zingine. Amejiuzulu kutokana na jinsi serikali ya Joe Biden inavyodeal na huu mgogoro wa Israel na Palestina. Ametoa barua sio ndefu, ni peji 2, kwa hiyo nakushaurini sana mwende mkaisome. Hapa nachukua baadhi ya vipengele, na kwa ufupi ameelezea kwamba amefanya kazi kwa muda wa miaka 11. Israel anapafahamu, Palestina anapafahamu, kashaenda kajitahidi kwa ajili ya kuleta mapatano. Amekuwa ni mtu ambaye wa muhimu kwa ajili ya kutengeneza sera ya mambo ya nje, na ni mtu ambaye anaamini kwamba kunatakiwa kuwe kuna amani kati ya Israel na Palestina na maeneo mengine mengi. Na moja ya vitu alivyoelezea kwenye barua yake ni kwamba serikali ya Marekani na washirika wake wanatakiwa wao ndo wawe mfano bora wa kuhakikisha wanasimamia usalama na haki na usawa duniani. Sasa nanukuu baadhi ya mambo aliyoyaandika na natafsiri kwa Kiswahili, na mwisho nitakuwekea kopi ya hii barua. Kwa hiyo kwa muda wako unaweza ukaamua ukaingia ukasoma, au barua hii ameiposti yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya LinkedIn. Pia unaweza ukaenda. Mnajua DJ Sma nikijaga vitu na kuja na facts na kuja na sources ambazo ni vyanzo pamoja na ushuhuda. Sasa haya ni maneno yake na nukuu. Na of course unapotafsiri kutoka Kiingereza kuja Kiswahili hautopata 100%, ila nimejitahidi kuweka katika taswira au katika lugha ambayo inafanana karibu zaidi na alichomaanisha na sio tafsiri ya neno kwa neno. Anasema, ninaondoka leo, yani na anajiuzulu, kwa sababu naamini kwamba katika mwelekeo wetu sasa kuhusu utoaji endelevu na hata kuongezeka kwa haraka au kuongezeka kwa kasi au kuharakishwa kwa upelekaji wa silaha kali, yani akimaanisha silaha za maangamizi kwa Israel, nimefikia mwisho wa makubaliano hayo. Sasa haya makubaliano gani? Alisema kwamba katika ufanyaji wake wa kazi wa kusimamia kutoa silaha kwenda nchi nyingine, anajua kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo sio sahihi, ila yeye alichokifanya ni kwamba anaangalia cost to benefit ratio, kwamba je, sawa kuna madhara, lakini kama faida ni kubwa kuliko madhara, then anafanya. Sasa anasema nimefikia nyuma makubaliano hayo, kwa maana kwamba sasa hivi ameona kwamba madhara ni makubwa kuliko faida. Na nukuu hapa, ukweli ni kwamba uungaji mkono wa upande mmoja bila kufikiria ni uharibifu kwa maslahi ya watu wa pande zote mbili. Naogopa, anamaanisha naona tunarudia makosa yale yale tuliyofanya miaka mingi iliyopita na tunaendelea kuyafanya, na ninakataa kuwa sehemu yake, kwa maana kwamba sehemu ya makosa haya. Na nukuu, sikubali kufanya kazi kwa kusaidia seti ya maamuzi makubwa ya kisera, ikiwa ni pamoja na haraka ya kupeleka silaha zaidi kwa upande mmoja wa mzozo, ambazo naamini ni za kifupi, yani short-sighted, zenye kuharibu, zisizo na haki na kinyume na thamani tunazozitangaza hadharani. Anamaanisha nini? Nilichomwelewa ni kwamba hakubaliani na sera ya Marekani ya kusupport upande mmoja kwa kupeleka silaha upande mmoja wa mzozo, ambazo naamini kwamba mtazamo huu ni mtazamo mfupi, short-sighted, mtazamo wenye kuleta uharibifu, mtazamo usiokuwa na haki na kinyume na thamani wanazozitangaza hadharani. Sasa hapo ukichukua kauli na kinyume na thamani tunazotangaza hadharani, against the values ambazo wanazitaja hadharani, ndo kule ili vita viendelee kati ya Israel na Palestina. Walitumia veto kupinga mswada uliotaka kusitishwa. Kwa hiyo wanachokitangaza ni tofauti na wanachokifanya ni tofauti. Haya sio maneno ya DJ Sma, naomba nieleweke. Naendelea kunukuu sehemu nyingine. Ninaondoka leo kwa sababu naamini kwamba katika mwelekeo wetu wa sasa kuhusu utoaji endelevu na hata kuongezeka kuharakishwa kwa silaha kali za maangamizi kwa Israel, nimefikia mwisho wa makubaliano hayo. Hayo makubaliano tushaelezea. Ushughulikiaji jibu la utawala huu, yani akimaanisha utawala wa Biden na sehemu kubwa ya Congress, Congress ndo bunge la Marekani, ni majibu ya kukurupuka yaliyojengwa juu ya upendeleo na kuthibitisha. Kuthibitisha hapa anamaanisha support ambayo haitetereki. Urahisi wa kisiasa, urahisi wa kisiasa akimaanisha kwamba sasa hivi imetengenezwa kila mtu mwenye kuisupport Israel anaonekana ndo mtu sahihi. Kwa hiyo inaongezea urahisi wa kisiasa. Ukosefu wa fikra na ushupavu wa utawala wa kiburokrasia, yani inavunja moyo sana. Sio maneno ya DJ Sma, narudia haya maneno ninayosema mimi na nukuu. Na sio jambo la kushangaza kabisa kwamba hashangai hivi vitu vimekuwa vinatokea kwa muda mrefu. Miongo kadhaa njia ile ile zimeonyesha kwamba usalama kwa ajili ya amani hauleti usalama wala amani. Anamaanisha kwamba njia ambazo wamezitumia Marekani kwa miongo mingi zimekuwa hazileti tija, hazileti amani. Sio Israel na Palestina, sio Iraq, sio Afghanistan, sio Libya, sio Somalia, sio Yemen na kwingineko kwengi duniani. Na nukuu, ukweli ni kwamba uungaji wa mkono upande mmoja bila kufikiria ni uharibifu kwa maslahi ya pande zote mbili. Ninaona tunarudia makosa yale yale tuliyoyafanya miaka mingi iliyopita na ninakataa kuendelea kuwa sehemu yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo yani hapa anasema ninakataa kuendelea kuwa sehemu yake, kwamba ndio hiyo anajiuzulu, na kwa maana kwamba kuendelea kuunga mkono upande mmoja una madhara, sio sahihi. Sehemu nyingine anaendelea, lakini hatuwezi, sikiza haya maneno na nukuu, lakini hatuwezi kuwa dhidi ya uvamizi na pia kuwa upande wake. Sasa mfano ukoje? Wao wako dhidi ya uvamizi, wanasema Ukraine imevamiwa na Urusi, kwa hiyo wako dhidi yao na wanaisupport. Ila anasema na pia tuko upande wake, lakini hawa wao wanasupport Israeli kuivamia Palestina. Na hapa siko kwenye upande wa kidini wala wa kisiasa. Ukiangalia katika resolution ya Umoja wa Mataifa kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya Palestina. Yani hapa mimi siongelei kidini kwa sababu issue watu wanataka kuleta kidini. Umoja wa Mataifa umetenga eneo kwa ajili ya Palestina na maeneo makubwa yote yamekaliwa na Israeli. Hatuwezi kuwa upande wa uhuru na kuwa dhidi yake, kwa maana kwamba nchi nyingine wanakuambia tunataka uhuru, lakini nchi nyingine wanakandamiza uhuru. Na hatuwezi kuwa wa ulimwengu bora wakati tunachangia upande ambao unaleta madhara kwa kuwapa silaha na sapoti na kinga ya kidiplomasia. Baada ya kuelezea hamu yake ya amani kwamba anatamani kuwa kuna amani upande zote, Israel na Palestina na maeneo mengine mengi, hiyo ndo hamu yake. Sasa nanukuu maneno yake. Kuuawa kwa raia ni adui wa hamu hiyo, iwe ni kwa magaidi, kwa watu wanapocheza kwenye burudani, au kwa magaidi kwa watu wanapovuna zabibu zao, au kutekwa nyara kwa watoto ni adui wa hamu hiyo. Hizi iwe ni kwa waondoa kwa nguvu kutoka kibbutz au kutoka vijijini kwao kwa nguvu. Hizi anaongelea mashambulizi yaliyofanywa na Hamas, kuvamia watu, kuteka watu na vitu kama hivyo. Na hata DJ Sma, hivyo ni vitu ambavyo navipinga. Kuua raia wasio na hatia, watoto na wanawake, ni vitu ambavyo ni kinyume na imani zote, ni kinyume na ungwana wote, ni kinyume na sheria za kibinadamu zote. Kwa hiyo hapa na hapa alitoka kuongelea nyuma, na ndio maana nikasema muisome barua kwamba kilichofanywa na Hamas ni unyama. Na hapa ametolea mifano ya vitu ambavyo vimefanywa na Hamas. Sasa anaelezea na adhabu ya pamoja, collective punishment, ni adui wa hamu hiyo. Adhabu ya pamoja ndio inayofanywa na Israeli, kukata maji, umeme, chakula, msaada wa afya, mafuta, kuendelea kupromosha mabomu. Hiyo ni collective punishment, adhabu ya pamoja. Iwe ni kwa kubomoa nyumba moja au 1000. Haya ni maneno ya Paul. Vivyo hivyo kusafisha kikabila, ethnic cleansing, na ndio kinachoendelea Gaza, na nilishaongelea hapo kipindi cha nyuma. Vivyo hivyo ukaliaji, occupation. Vivyo hivyo ubaguzi wa rangi, apartheid. Jamani, kumbuka hayo maneno ya DJ Sma. Huyu ni kiongozi wa ngazi ya juu katika serikali ya Marekani. Amesema kuna ethnic cleansing, kusafisha kwa kabila, yani kuua kabila zima, pamoja na ubaguzi wa kirangi ambao ni apartheid. Katika sehemu nyingine ya barua anasema hivi: siwezi kufanya kazi kwa kusaidia seti ya maamuzi makubwa ya sera, ikiwa ni pamoja na haraka ya kupeleka silaha zaidi kwa upande mmoja wa mzozo, ambayo naamini ni ya kifupi, yani vision fupi, yenye uharibifu, isiyo ya haki na inayokinzana na thamani tunayotangaza hadharani. Sasa wana Fuse, nimenukuu baadhi ya maneno. Hii barua na kuachieni ni mwende mkaisome. Inapatikana kwenye LinkedIn yake. Huyu bwana anaitwa Josh Paul. Ila pia ukitaka ingia The Guardian ya Uingereza, utakuta US official resigns over Biden's destructive unjust arms to Israel, kwamba afisa wa Marekani ajiuzulu kutokana na uharibifu usiokuwa wa haki na upelekaji wa silaha za maangamizi wa Israel chini ya uongozi wa Biden. Ila vile vile ukiingia kwenye LinkedIn yake utaikuta hii barua ya kujiuzulu. Na hii barua ukiamua kuidownload unaweza ukaidownload. Na kushaurini mwende mkaisome yote, ni peji 2 tu, alafu tukutane kwenye comment section, alafu mtoe nini maoni yenu. Siku hizi nimepunguza sana kuongea kwa sababu nimeshaongea sana, nimeshaeleza sana. Na asilimia kubwa sasa hivi ninachokutana nacho ni watu wengi sana kunitag kwamba DJ Sma uliyasema haya, DJ Sma uliotuelezea ndo tunayokutana nayo. Vitu vingi sana ambavyo nimevisema na nimevisema muda mrefu kabla hata havijatokea, vinatokea na vinaendelea kutokea. Kwa hiyo sasa hivi wanaacha zaidi facts ziongee. Tumetoka kuongelea kwenye video iliyopita kwamba kuonesha kwa vitendo Marekani anaunga mkono vita, maangamizi, vifo, maumivu, uharibifu, na sio kinyume na hapo kwamba anaunga mkono amani, kwa kutumia kura yake nzito ya veto kupinga mswada uliopelekwa na Brazil kwa ajili ya kusitisha mapigano ili kupeleka msaada wa kibinadamu kwa Wapalestina Gaza ambao hawana maji, hawana umeme, hawana mafuta, hawana chakula, hawana madawa, wala hawana msaada wa aina yoyote. Tangia vita hivi vimeanza, kitu pekee ambacho wanakipata mpaka sasa hivi ni kushushiwa mabomu. Sasa angalia kilichotokea kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa wakati wa Baraza la Haki za Binadamu, wakati Marekani inaongea kuhusu haki za binadamu. Watu wamechoka. Angalia walichokifanya. Wamegeuzia mgongo kwamba no, unachokiongea sio mnachokifanya. Yaani hawataki kusikia. Hii ni protest. Nini maoni yako wana Fuse? Tukutane kwenye comment section. Na wana Fuse, na habari njema, Fuse channel ya WhatsApp iko tayari, na nashauri wana Fuse wote ambao wanapenda kupata updates zote za Fuse mufollow hii channel. Na uzuri wa channel ni kwamba haina mambo mengi, haina message nyingi, haina makorokoro mengi. Ni kwamba ukishaifollow, kukiwa kuna update yote, kwa maana kwamba mimi nikitoa tu video yoyote sasa hivi na iposti mule ndani, mtu unapata direct access ya video hiyo. Na uzuri ni kwamba hata kama video ina part 1, 2 na 3, nitakavyozituma zitakuwa zimejipanga mpangilio wa kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo hata kuiangalia kwako inakuwa rahisi. Mfano kama kwenye hii video ambayo tumeipost ya A to Z Palestina kwenye Fuse channel ya WhatsApp, utaikuta kwenye mtiririko mzuri na update zingine zote ziko mule ndani. Kwa hiyo wana Fuse, ukiingia kwenye WhatsApp una search jina kama unavyoliona hapo, Fuse channel by DJ Sma. Ukifollow utakuwa unapata updates zote. And tunaanzisha group jipya la WhatsApp. Nilikuwa nasubiri channel ziwe tayari, channel iko tayari. Kutakuwa kuna group jipya la WhatsApp ambayo itakuwa ina utaratibu mpya.
Vile vile naanzisha utaratibu wa Twitter o X space, sehemu ambayo wanafuse tutakuwa tunaweza kujadiliana kwa pamoja kwa sauti. Kwa hiyo kila member kama ana maoni yake, kama ana maswali yake, kama ana mtazamo wake, anaweza akaongea kwa sauti na wanafuse wengine wakasikiliza na tukajadiliana. So mambo mazuri yanakuja Fuse. Support yenu ni muhimu sana. Mnajua DJ Sma siku zote na wajali wana Fuse. One love. Na as usual support yenu ni muhimu sana, inatuwezesha, tuna appreciate mnapotoa. Ukitoa support yako kama unapenda, unaweza kunitumia message, mimi ni mtu fulani, natokea sehemu fulani, Mbeya, Iringa, Dar es Salaam, Zanzibar, Dubai, kwa sababu kuna watu ambao wanatuma kutoka nje. Shukran sana kwa wengine wana Fuse, namba hii hapo. Tukutane kwenye comment section, ila kuna makala fulani nayaandaa, yatanichukua muda, lakini kama mnavyojua nikichimba na chimba kweli, nikija na facts na kuja na facts nzito. Tuwe pamoja. Mtaniona hapa kidogo nitapotea, ila sio kwamba nimewatengeni, niko busy kwa ajili ya kufanya research na kuchimba. One love. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, on my YouTube channel DJ Sma 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.